Haleluya. Neno letu la siku ya leo linasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Kiingereza inasema be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza neno la Mungu kwa umakini kabisa, ili unapotoka mahali hapa utoke umepata kitu. Haleluya. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu limebeba kila kitu kwa mwanadamu anachokihitaji. Zaburi sura ya 46 mstari wa 10. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Zaburi ya 46 mstari wa 10 inasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Hili neno letu la leo ndio tutakalotembea nalo siku ya leo kama singles. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakufafanulia katika sehemu tatu ambalo neno linazungumza. Anaposema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, hiyo ni sehemu ya kwanza. Anaposema nitakuzwa katika mataifa, hiyo ni sehemu ya pili. Anaposema nitakuzwa katika nchi, hiyo ni sehemu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutasimama na hili neno katika sehemu tatu, na tutakufafanulia katika sehemu hizi tatu, alafu tutaingia kwenye maombi siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hatujaanza kulifafanua neno, nataka nikuweke sawa kwa habari ya neno la Mungu, kwa sababu watu wengi wanapenda maombi, wanapenda maombezi kuliko neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufafanulie umuhimu wa neno la Mungu kabla hatujaingia kwenye neno lenyewe, ili uweze kujua neno lina uzito kiasi gani kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna watu ambao wanapenda maombi tu. Yaani mtu akisikia kuna mkutano, kuna nini, yeye anachojua ni maombi, nikaombewe, basi arudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maombi yasiyoambatana na neno. Hakuna maombi yasiyokuwa na imani juu ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo maombi utakuwa ni kama vile unapoteza muda. Yaani hata kama umefunga, hata kama unaomba masaa 7, kama huna neno la Bwana ambalo utasimama nalo, umepoteza muda. Na ndio maana Wakristo wengi hawapati matokeo, kwa sababu neno la Mungu hawalichukulii uzito. Hawajui umuhimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura 8 mstari wa 32 inasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Alafu Yohana 8:36 inasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Alafu Yohana mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 17 unasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Nimekwambia Yohana 8 anasema ni tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Alafu Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli lile neno ndio linaloweka mtu huru, sio maombi. Haleluya. Tumeelewana watu wa Mungu? Sio maombi, neno ndio linalokuweka huru. Maombi yanasindikizwa na neno. Maombi yasiyokuwa na neno hauwezi kuwa huru. Karapasata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwana ni neno, Kristo ni neno. Anasema neno likiwaweka huru, yani Yesu akiwaweka huru, neno likiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ukisoma kwenye Yohana wa kwanza sura ya kwanza na kuendelea, imeelezea hapo kuhusiana na hapo mwanzo palikuwapo na neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo neno ndilo Mungu unayemtafuta, yupo hapa kwenye neno. Yule anayetaka akuweke huru ni neno hili hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo la Wakristo wengi wanachoelewa ni kwamba wanahisi kama neno la Mungu, yani ile Biblia, kile kilichoandikwa, hawaelewi kama ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu lililoandikwa kwenye Biblia, ile ni sauti ya Mungu, ilikuwa inazungumza na watumishi wa Mungu mbali mbali. Ibrahim alikuwa anaongeleshwa na Mungu kwa ndoto, kwa maono, kwa neno na kwa aina mbalimbali. Alafu akaja akawa anaandika kumbukumbu ya yale yote Mungu aliyokuwa anamwandikia, aliyokuwa anamuongelesha. Leo ndio tunayasoma. Roho wa Bwana ameachilia tuyasome ili tuweze kujua umuhimu wa sauti ya Mungu, yani neno la Mungu. Mungu amezungumza na wewe mambo mengi sana, lakini umeshindwa kuelewa, umeshindwa kuyachukua kwa sababu huelewi neno la Mungu lina uzito kiasi gani. The word of God is life. Maisha unayoyatafuta kwa Bwana yameambatana na neno la Bwana ambalo unaota ndoto, unaona maono, unasikia sauti, unasoma neno, unapata neno kwenye mstari, unasikia Mungu anasema na wewe kwa njia yoyote, inawezekana ni amani au kwa namna yoyote ile. Ile neno ambalo Mungu anazungumza na wewe, lile neno ndilo linalokuachilia huru kwenye maisha yako, ndiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kutengenezea namna ambayo ili uweze kulielewa neno ambalo tunaenda kuliachia siku ya leo, uweze kujua umuhimu wa neno kwenye maisha yako. Haleluya. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 nasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema neno la Mungu li hai, ina maana lina pumzi. Neno la mwanadamu haliko hai, neno la ndugu yako sio hai, neno la Mungu ndiyo hai, limebeba pumzi, limebeba life, limebeba uzima, limebeba maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Sasa nataka nikwambie kwa habari ya imani, kwa sababu unaweza ukasoma neno ila usiliamini. Unaweza ukapewa neno la Mungu ila usiliamini, bado hautapata matokeo kwenye maisha yako. Na wewe unasikiaga tu imani, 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 lakini hamna namna ambayo imani inafanya kazi kwenye maisha yako, kwa sababu pengine hata uelewi imani ni nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nimekwambia umuhimu wa neno, kwamba neno la Mungu ndio linalomweka huru mwanadamu. Lakini hili neno la Mungu ili lifanye kazi linahitaji imani yako kwamba uliamini. Na ili uliamini ndio anatuambia kwamba imani chanzo chake, yani ile imani ili ifanye kazi kuna chanzo. Kwamba imani haifanyi kazi tu bure bure, kipo chanzo. Na mara nyingi huwa tunaangaliaga chanzo. Kitu kikitokea tunaangalia nini imesababisha ajali hii, chanzo cha ajali hii, chanzo cha mimi kuwa hivi, chanzo cha kitu hichi kuwa hivi. Chanzo ndo msingi. Haleluya. Yaani anamaanisha msingi wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi imani ili ifanye kazi, anasema chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe imani ili ifanye kazi kwenye maisha yako kuna kitu unatakiwa usikie. Haleluya. Hiyo ni hatua ya kwanza ya imani. Anasema ili imani ifanye kazi, msingi wake ni kusikia. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia Huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kwanza umejua kwamba kumbe ili niwe na imani, chanzo cha kwanza kabisa napaswa kusikia. Alafu anasema nisikie nini? Na kusikia huja kwa neno la Kristo, sio kwa neno la rafiki yako, sio kwa neno la baba yako, sio kwa neno la mama yako, kwa neno la Kristo. Imani inatengenezwa na neno la Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaposoma neno la Mungu, Mungu anapokuambia usiogope, hapo anakuambia sasa kwamba niamini mimi, usiogope lolote. Imani chanzo chake ni kusikia. Nimesikia nini? Mungu ameniambia nisiogope. Kwa hiyo ninamwamini Bwana, napotembea, napoenda, mimi siogopi, kwa sababu Bwana Mungu wa mbingu na nchi yupo pamoja na mimi. Ameniambia nisiogope, anaenda na mimi katika maji, katika moto, yuko pamoja na mimi. Siogopi lolote, siogopi chochote. Karamashanda rabasanda. Haleluya. Sasa turudi kwenye neno letu la siku ya leo. Nilikuwa nataka nikubrush kwenye imani kwamba hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Hausubiri mpaka uone kitu ndio muamini Bwana. Haleluya. Sisi kama Wakristo tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Yaani uingii kuomba alafu usubiri kwamba mpaka Mungu akuletee mume ndio uamini, au Mungu akuletee mke ndio uamini. Kabla hajakuletea mume, kabla hajakuletea mke, anasema kwenye neno lake, hayupo atakayekosa mwenzake. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ninamwamini Bwana ya kwamba sitakosa mwenzangu. Hilo ndilo ninalosimama nalo. Siangalii mwanadamu anasema nini, siangalii umri unasemaje, siangalii mazingira anasemaje. Mimi naliamini neno la Bwana, na neno la Bwana linasema haliwezi kurudi bure, lakini litakuja na kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Karabashanda. Haleluya. Haleluya. Ninatamani unielewe vizuri mtu wa Mungu, ili unapotoka mahali hapo, kwa sababu singles ni watu ambao usiku kucha, asubuhi tuna maombi ya Eli Grabas saa 11 kila siku asubuhi, lakini unaweza usiombe kwa sababu gani? Unawaza ndoa. Yaani usiku wa manane single wengi hawalali, sio kwamba wanaomba, sio kwamba wanaomba, yani anawaza alafu anaamua kuingia Facebook, Instagram, YouTube nini, labda nitabahatisha, labda hata huko kwenye mitandao tabahatisha. Tumeamua tusikae ovyo ovyo, tembea tembea. Kwa hiyo anaamua kuamka atembee kwenye mitandao, Instagram, Facebook, YouTube, labda atabahatisha. Kwa hiyo anapiga picha amegonoka pu, anapiga picha kagonoka pu, alafu baada unatuma sasa pale like hamna, comment hamna. Unaingia kwenye mawazo usiku kucha ulali. Yaani na picha yangu nimepiga na kiuno changu nimekionyesha na makalio juu, lakini hata like hata comment. Hatuenendi kwa namna ya kimwili, tunaenenda katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kufanikiwa kwa namna hii, hawezi. Hizo staili zote mnazobinuka kwenye mitandao, hayo ni mapepo, na mwisho wake utakayempata ni pepo. Haleluya. Yule atakaye hamna Mkristo ambaye ana utimamu aje kupenda makalio, hayupo. Sisi hatuangalii mwili, tunaangalia hazina zilizoko ndani ya mtu, ya kwamba huyu kuna kitu Kristo kaweka ndani yake. We don't watch, yani huo mwili ni kasha tu. Uwe mweupe uwe mweusi, hatuangalii. Haya ni makopo tu. Kitu kinachofanya kazi, kitu kinachomtambulisha mtu ni hazina alizonazo ndani yake. Haleluya. Kwa kama ni kitu unatakiwa kuhakikisha unafanyia kazi, hazina zako, karama zako, kusudi lako, hilo ndio la kulifanyia kazi, sio mwili wako. Kwamba nikikaa nikabinuka hivi, nikaongeza makalio, nikaongeza hivi, ndio nitajulikana sana. No, sikwambii usiwe smart, be smart in a way ambayo Kristo atatukuzwa, kwa namna ambayo Mungu atatukuzwa, lakini sio kwamba umeuamini mwili wako ndio unaokupa mume au unaokupa mke. Haleluya. Kwamba mwanaume mpaka niende gym, pige gym ngapi? 3, 4, 5. Miezi ya kwanza, miezi ya pili, misuli ikikaza, labda nikipita kushoto kulia na huko kuna mgodi. Kwa Kwa hiyo wanakuja watu kutoka mbalimbali. Najua Geita kuna mgodi. Hasa akikutana na kakijana akaeleweki, anaona kama kwa hiyo huyu jamaa mgodini anaamua aende kwanza akakutana na gym sehemu fulani. Anapiga push up tatu tatu. Unainua ki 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 ki. Unaona kama misuli imeanza kung'ang'aa, misuli kama imeanza kutanuka, kifua kimejaa paa, wengine huku juu wanakuwa wakubwa, chini kanakuwa kamoja hivi kama yule ndege pale. Yaani huku juu katuna, hapo huku chini kama moja. Mwenyewe anajiona ndo, yaani mimi hapa lazima nikipita, dada atashtuka, dada atashtuka. Wanashtuka mapepo, sio dada. Wanashtukaga mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini sisi tunaotembea na Roho wa Bwana hatuwezi kushtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaenda gym kwamba ndo imani yako kwamba nitapata mume, nitapata mke au muonekano wangu upendeze. Ukiwa kwa Yesu tu, Yesu anaweza kukutosha na kufanya muonekano wako ukapendeze. Anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Hii ni Zaburi sura ya 46 mstari wa 10. Zaburi sura ya 46 mstari wa 10. Kwenye Kiingereza, English Standard Version nasema, be still and know that I am God. I'll be exalted among the nations, I'll be exalted in the earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Mimi napenda hii Kiingereza. Anasema be still and know that I am God. Yaani kuna namna ambayo kwa Kiingereza huwa kanakuwaga kanaleta maana kidogo. Kiswahili kinakuwaga na mambo mengi saa nyingine kwenye kutafsiri lugha. Anasema be still and know that I am God. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Yaani anasema hey singles, be calm, be cool, be still and know that I am God. Tulia, acha kukurupuka, acha purukushani za kwenda mitandaoni. Ngoja nikuonyeshe ya kuwa mimi ndiyo Mungu. Haleluya. Waga mna makaka zenu au madada zenu ambao ni mabouncer fulani, au unaona huyu ndio mtaalamu kwenye mtaa. Ikitokea jambo lolote, yani ndio unamwamini kwamba likitokea la kutokea, sister anaweza akanisaidia, brother anaweza akanisaidia, kwamba mtaa mzima sister fulani anaweza akanisaidia au brother. Katokea kimenuka mtaani, umewekwa kando sehemu fulani, sister anatokea popote anapotokea yule unayemwamini, au brother anatokea sehemu yoyote anayotokea unayemwamini, anakuja kuchafua pale, yaani anatandika wale maadui ambao wamekushika, alafu wewe umekaa pembeni una watch brother anavyopigana. Yaani vita yako inapiganiwa na brother, vita yako inapiganiwa na sister mmoja mwaminifu na mwamini kweli kweli. Yaani umetulia tena, saa nyingine unasema mwanangu piga, kama kwenye boxer vile, kama kwenye zile WWE SmackDown ambazo mnaziangalia na mpaka na midadi ka ka. Haleluya, uko pembeni. Sasa nakwambia neno la Bwana ni hakika, ni huru na uzima. Mungu anakwambia be still and know that I am God. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Katika situation yoyote unayopita kama single, hautakiwi kuhakikisha unakata tamaa, hautakiwi kuhakikisha unaburuzwa buruzwa au hali yako inaanguka au unashuka chini. Mungu anakwambia tulia pembeni, watch the show, watch the show and know that I am God. Karapasaka. Tamani niongee na watu wanaonielewa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwambia wewe ni mwanangu, mwana wangu. Kama unaniamini kaa pale, tulia tu pembeni, alafu ona ngoma ninavyoisawazisha, ona jinsi gani ninavyotembea na wewe. Alikuwa anaambia kina Yoshua, alikuwa anaambia kina Musa, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Wameenda, wametoka Misri mpaka wamefika Kanaani. Vizuri nini? Wana watch, nguzo ya Mungu iko pamoja na wao. Mungu anatembea, yuko juu pembeni, anatembea na wao, anapigana nao, vita vyao vinavyoibuka, yeye anapambana. Haonekani kwenye mwili, lakini yupo mahali anakwambia wewe unayeonekana, tulia pembeni and watch the show. Hii itakufanya uelewe ya kwamba huyo ambaye humuoni kwa mwili Ana nguvu kuliko unayemwona kwa mwili, ana nguvu kuliko anayemwanga, ana nguvu kuliko mtu yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Neno zuri sana hili. Mara nyingi huwa tunalisoma na kulichukua, lakini mtu unalichukua ukiwa kwenye condition mbaya alafu alikufanyia kazi kwa sababu uliamini. Inawezekana huko kabisa kwenye mahusiano yamefika mwisho. Tunapata message nyingi nyingi sana za wadada sana sana kuliko hata za wakaka. Dada anakuambia mimi nakaribia kufa muda wowote ule, mimi nakaribia kufa. Au watumishi, naomba mniombee maombi ya kufa. Ukimuuliza shida nini, anakuambia kuna jamaa ananitesa moyo, kuna mkaka fulani niliampa moyo wangu wote, nilivyompa kaumiza, kaumaliza, kaukatakata, kaupasua pasua. Aya, kwenye status anaweka kale kahati kaliko broken kaka kaka kaka. Yaani anatuambia kwamba umekatika katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajatuambia tumpe mwanadamu yoyote mioyo yetu kote. Mungu ametuambia tumpe yeye mioyo yetu yote. Iwe ni mkaka, iwe ni mdada. Haupaswi kumpa mdada moyo wako wote. Haupaswi kumpa mkaka moyo wako wote. Unakosea, neno la Mungu alijasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unataka kufa kwa sababu hamna salama ndani ya moyo wako. Mwenye salama ndani ya moyo wako ni Mungu. Mwenye salama ndani ya moyo wako ni Yesu. Huyo ndio unayepaswa kumpa moyo wako wote. Kwa sababu Mungu ni pendo. Anataka aachilie upendo ambao utasambaa kwenda sehemu nyingine sasa. Lakini wewe umemshikilia yeye hapa ndani ya moyo wako. Sio umemweka mdada au mkaka. Ndio unaona sasa watu wanajinyonga. Huyo amefika kwenye sehemu ambayo hawezi kumuona kusema mimi uniambie be still and know that I am God. Labda uniletee chumvi ya upako. Lakini hili neno nimeshalisikia sio mara ya kwanza. Hili neno nimeshalisikia sana na sana. Lakini naona bado huyu jamaa ananiumiza moyo. Bado moyo wangu unazidi kuvunjika kadri siku zinavyoenda. Na ndio maana anatuambia watumishi, naomba mniombee maombi ya kufa. So dangerous. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nje za nchi, ni Tanzania hapa hapa. Tanzania hii. Na sasa hivi mahusiano yameshika tama kweli kweli. Yaani sasa hivi hata mtoto wa sekondari miaka 14, 15, 16 anakuambia nakaribia kufa. Nini? Boyfriend wangu. Yaani hajawaza kwamba shule yangu, yeye anakuambia boyfriend wangu. Hajawaza nakaribia kupata division 0 boyfriend. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyo hata Yesu hamjui. Na shule haijui. Elimu hataki. Nini anachotaka? Boyfriend. Anachotaka girlfriend. Na sana sana waathirika wengi ni wadada. Yaani uko shule unahangaika kweli kweli, unateseka kweli kweli, lakini mkaka anaweza kumaliza shule. Wewe ukaacha. Uko chuo. Tena chuo ndio sehemu ambayo yani uharibifu uko mwingi kweli kweli. Yaani leo hii unamtafuta Mungu lakini chanzo kilianzia chuo. Ulikutana na kajamaa kule chuo. Unajua chuo mavazi yanabadilikaga kidogo, sio kama ya sekondari eh. Mavazi yanaanza kwa kidogo, unaona kama ya kijani. Kana na kablaza fulani pale kanapita pita, kasela kasela fulani. Mwanangu, mimi ndo nasoma accountant. Soma recording management. Ndio wote mimi naweza nikajiliwa TRA pale. Haleluya. Najiona TRA pale muda wote. Dada wa watu nakwambia akili waga zinaama. Ndio kwanza yuko chuo mwaka wa kwanza anasema najiona TRA pale. Nini? Ameshaona manabii wanasemaga najiona najiona. Kwa hiyo yeye anachukua lile neno anasema najiona TRA pale. Nini? Nasomea recording, sijui nasomea nini nini, nasomea accountant. Jiona kama mhasibu kwenye ofisi fulani hapa. Tena sio Tanzania. Ila mwanangu nimekuzimikia. Mwanangu shape yako noma sana, hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada wa watu, umetoka kwenu, mama yako amekwambia na baba yako.
Hakikisha unamaliza chuo vizuri mwanangu. Ninakubariki uende ukafanikiwe. Anakuja kijana wa watu ambaye hajakubariki, ambaye hajakwambia uende chuo ukafanikiwe. Unaingia kwenye mduara wake. Lakini kaka, unajuaje kama utaenda TRA? Mimi ndio nakwambia, tulia uone, tulia. Mimi nakuamini, yani mimi nakuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wadada mara nyingi wanapenda uongo. Wadada mara nyingi wanapenda uongo. Kwa hiyo ukikutana na kaka anakuambia mimi nitakujengea gorofa, unaamini. Kaka mwenyewe hata tano tu, shilingi 5 tu yani. Yaani anayekwambia nakujengea gorofa anakula hela ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa siongelei chuo, hapa naongelea watu ambao wameshamaliza chuo na wengine wako tu mtaani. Nakutana na mkaka bado anaishi kwao miaka 27, 28, 29, 30. Yuko na remote ndani ya nyumba. Anacheza na remote control pale. Nini kuna game? Hatari bwana, hatari bwana. Akitoka nje anaonekana mstaarabu, anakutana na dada kule. Anamwambia mimi nitakujengea gorofa. Hujajua ametoka kwenye remote control ya baba yake, sio ya kaka yake, wala sio ya kwake. Haleluya. Haujajua bado anakula ugali wa baba. Haujajua bado anakula ugali wa mama. Huyo ndo anakusumbua kwamba nitakujengea gorofa. Shituka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa pembeni, watch God. Anasema be still and know that I am God. Njia za Mungu sio za mwanadamu. Haleluya. Mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu. Wewe usije ukajiona umechelewa. Mungu ndo anayekujua wewe. Haujajileta duniani, usijihangaikie. Haleluya. Yaani usiumize kichwa kwa ajili ya kwako. Peleka kila kitu kwa Bwana. Peleka kila kitu msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kaka hivyo hivyo. Kutana na dada ana drive gari ya mama yake ya baba yake, unashtuka pa. Nitamwendeaje huyu? Nitamwingiaje huyu? Hii crown. Geita bado hamna lenji huko eh? Zipo. Huku naona makruga mengi hali ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuona na kakruga hapo. Namuona na hali hapo hatari. Unaanza kujichona, yani unaanza kuashumu maisha yako. Huyu nikiwa naye tunaweza tukatoka huyu. Huyu anaweza akanipa kamtaji. Hii gereji yangu mchwala hii anaweza akainua bwana hii. Unaanza kupiga mahesabu kwa mdada, ameendesha gari la mama yake, hujajua kama ni la mama yake, hujajua kama ni la baba yake. Haleluya, unaanza kumpigia mahesabu. Na mdada wa watu hata akiwa kwenye gari, yani hata mkaka aje wa namna gani? Muda huo uvae ovyo ovyo, si unajua hii ni gari. Utafuta mkanda mzuri. Hata kama ni 2500 ambao kidogo unaona umeenda kama original sio original, lakini ukae tu kwenye kiuno. Na kadeti fulani unachukua pale mtumbani, msufini pale, unaweka pa. Na kashati kako ka mtumba unaenda dobi ninyoshe vizuri kabisa. Haleluya. Hiyo hela ya dobi yenyewe yaani umehangaika nayo kuipata 200 kupeleka. Lengo ni ile kruga ya mama yake na binti fulani umeiona pale kwa dada. Kachomekea kiatu huku nyuma kimetoboka lakini hakionekani. Kwa sababu kiko chini, soli yake imetoboka, haionekani, haina shida. Naenda kumuimba dada wa watu. Oh sister, you know. Hata kama Kiingereza ukijui, unaanza tu you know. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile Kiingereza tu you know, hujamalizia unajua nakupenda. Ile tu you know, dada wa watu kamalizwa. Kamalizwa na Kiingereza. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, yani mimi na boyfriend hajui hata Kiingereza. Ndio saizi namsaidia saidia aanze kujua hata Kiingereza. Yani una chat yani hata hamna ladha, hamna nini. Akaja akapata rafiki mwingine, akapata boyfriend mwingine wakati yuko na huyo mwingine sasa. Huyo mwingine aliyempata anajua Kiingereza bwana. Kana flow. Yo man, yo, you know, gonna this and that and that. Kaja, yani huyu anajua Kiingereza huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaelewa Kiingereza kweli kweli. Sasa sijui ni mteme huyu.
Yaani mimi mwenyewe ndio nahangaika kufundisha mtu. Kwa Kiingereza kanataka kuwafanya wadada wahangaike. Uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza kukaa hapa, kuna wadada wengi wamedanganywa na wameumia kwa kudanganywa. Maumivu ndani ya mioyo yao ni mazito kwa sababu walikubaliana na ule udanganyifu waliokuwa wanapewa na wakaka. Na wakaka wengi hawana namna, kwa sababu wakisema uongo, wakisema ukweli wadada wengi hawaamini. Yaani wakaka wengi wakimwambia dada mimi bado niko kwa maza, anajua dada atanitema. Kwa hiyo anatafuta mwingie kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaka, kama unampenda Yesu mwambie tu kwamba mimi bado niko kwa maza. Haleluya. Mwambie tu kweli kwamba sina chochote kwa sasa, lakini niko na Yesu. Nampenda Yesu. Hapo pia ndio itakusaidia kujua moyo wa dada ukoje. Haleluya. Warumi sura ya 14 mstari wa 5 mpaka wa 9. Tuko kwenye kipengele kinasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Be still and know that I am God. Warumi sura ya 14 mstari wa 5 mpaka wa 9 wanasema mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Anasema yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu yako hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Yaani anasema hakuna mtu miongoni wetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye, yani kufa, afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena. Kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka upate kipengele hapa Mungu anaposema yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, na naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anachomaanisha ni kwamba katika mazingira yoyote yale, ina maana unapoiadhimisha siku yako, unaiadhimisha, unapaswa kuiadhimisha kwa Bwana. Uwe umekula au jala, yote unapaswa kumshukuru Bwana. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake. Haleluya. Hayupo anayeishi kwa nafsi yake. Anasema wala hakuna afae kwa nafsi yake. Yaani sio wewe unayeweza kujiua, sio wewe unayeweza kuishi kwa nguvu zako au kwa uweza wako, hata kama una PhD. Na ndio maana tunaona hata watu wenye PhD, hata kama mna masters, bado utakufa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Tunarudi kwenye neno letu, anasema kama siishi kwa nafsi yangu, kama sifi kwa nafsi yangu, let me be still and know that God is there. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nakula kwa ajili ya Bwana, kama sili ni kwa ajili ya Bwana, wacha nikae pembeni ni watch Mungu anapopigania maisha yangu. Wacha nikae pembeni niangalie jinsi Bwana anavyonitetea katika maisha yangu. Wakati huo sio kwamba umelala. Anaposema be still, sio kwamba anakwambia ulale, kwamba usiombe, usisome neno, usifanye chochote. No, depend on God. Muamini Bwana, liamini neno lake, kwamba hata kama mazingira yanakuwa ni magumu kiasi gani, niko pembeni. Haleluya. Niko pembeni, ninamtazama Bwana, ninamwamini Bwana kwamba ndiye anayeshughulika na mambo yangu, ndiye anayenipambania kwenye maisha yangu, ndiye anayenitengenezea njia yangu. Hauli kwa nguvu zako wewe, hata kama una mashamba na mashamba. Waulize wale ambao wana mashamba lakini bado mpaka sasa hivi hawapati chochote. Kwa kama unakula basi it's God.
Ni neema ya Bwana. Kwa sababu ukikosa chakula si unakufa? Yaani ukose chakula kwa miaka na miaka, will you survive? Hawezi kusurvive. Kwa sababu tumeumbwa kama wanadamu, lazima tupate kitu cha kujenga miili yetu ili tuweze kumtumikia Bwana vizuri. Na ndio maana anasema hata yule anayekula anakula kwa Bwana, na yule asiyekula, yani siku moja siku mbili ikipita ujala, bado unayo nafasi ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Maisha si yako, maisha ni ya Bwana. Paulo alikuwa anasema mimi si msimwangalie Paulo, ninaishi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Anasema kwa maana kama tukiishi tuishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama umeokoka, yani umempa Yesu maisha yako, umeokoka, kuokovu sio dini, na sisi hatujaja kutangaza dini, tumekuja kumtangaza Yesu katika mkoa wa Geita. Haleluya. Na wokovu ni kumshikilia Yesu, kumkubali Yesu kwenye maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyu Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndiye anayekufanya uwe still and know that I am God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema Bwana, kuna watumwa ambao wako chini ya Bwana. Sasa sisi ni watumwa wa Kristo. Paulo anasema mimi ni mtumwa wa Bwana. Kama sisi ambapo anatutuma, na wewe ni mtumwa wa Yesu. Kwa hiyo unapookoka ina maana tayari wewe unakuwa ni mtumwa wa Bwana. Kama ni mtumwa wa Bwana, be still and know that God is with you. Acha ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie nguvu yoyote kwa kupambania maisha yako. Mwache Bwana apigane vita zako zote. Tunapoingia kwenye vita tunasema navunja, nakata, napasua. Haupasui wewe, anapasua Bwana. Ila kwa sababu kuna namna ambayo tuko duniani, ili aweze kufanya kazi lazima aingie ndani ya mwanadamu ili aoperate, vitu vianze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi sisi tunaingia kuomba kama watumwa kwamba God, sisi we are nothing without you. Yaani hatuna namna ambayo tunaweza chochote, hakuna namna ambayo tunaweza kusurvive bila wewe. Kwenye hii vita tunaingia, lakini Bwana, sisi hatuwezi kupigana, sisi hatuwezi chochote, pigana mwenyewe Bwana. Ndio unaanza navunja, nakata kwa jina la Yesu, napasua, naharibu kwa jina la Yesu. Yesu anapita, Roho Bwana anatenda, nguvu ya Mungu inapita, inavunja, inaharibu kila mizimu, wachawi, kila kinachovuruga kwenye maisha yako. Lakini wewe unakuwa pembeni, you watch jinsi Mungu anavyopambania maisha yako. Ndio maana kuna maombi mengine tunaomba yanajibiwa zaidi, Mungu anajibu zaidi ya yale tunayoyaomba. Haleluya. Anaposema be still, sio kwamba usiombe, sio kwamba usisome neno, sio kwamba usijitume kwa ajili ya kile ambacho anataka ufanye. Jitume. Lakini wakati unajituma, akili yako ikwambie tu hapa, pamoja na kujituma, Beatrice, wewe huna lolote, huwezi chochote, wewe ni kasha tu. Wewe unayetakiwa kumwamini ni huyo Yesu aliyoko ndani yako. Huyo ndio super over everything. Hakuna nguvu inayomzidi, hakipo chochote kinachomweza Yesu. Na ndio maana tunadunda, ndio maana tunafurahi, tunatembea na imani. Kwa sababu gani? Kuna kamanda, kuna jemedari, kuna mwamba ndani yetu anaye operate kwenye maisha yetu. We are nothing. Haleluya. Lakini yeye ndiye anaye operate kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huwa napenda kuambia wanaume, unapofika kwa Yesu, yani wewe si lolote, huyu sio chochote. Hicho unatakiwa kukielewa kabisa kama mwanaume. Yaani usionyeshe wanaume wako kwa Yesu. Ukifika kwa Yesu, yaani kama ambavyo unakaona kama mwanamke ndani ya nyumba yako kwamba wewe mimi ni kichwa, mimi acha kelele, mimi ni kichwa. Haleluya.
Ukifika kwa Yesu, Yesu anakuambia tulia, mimi ndo kichwa cha kanisa. Yaani niko juu ya mwanaume, niko juu ya mwanamke. Haleluya. Mimi ndo mwenye uwezo wa kuoperate ndani yako. Hamna chochote unachokiweza, ndio maana unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mimi huwa nawafurahia sana wanaume ambao akifika sehemu ya neno la Mungu, akifika madhabahuni, analia mpaka makamasi yanamtoka. Shamwona Boaz Danken anagalagala madhabahuni kweli kweli. Nini? Anajua kwamba yupo Mungu anayenipigania, yupo Mungu anayenitendea mambo makuu. Kiangalia kina Ipiana mpaka anakuambia ninakushukuru Bwana kwa kunipa jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiingia kwenye maombi hapo mpaka makamasi. Lakini sasa hivi kuna kaka Sharubaro hataki kulia mbele za Bwana. Labda kuimba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sasa ukisema sisi hatupokei. Kwa sababu no one is operating within your spirit. Tumeelewana mpaka hapo watu wa Mungu? Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Kwenye hicho hicho kipengele tu. Usichoke, usichoke mtu wa Mungu. Neno la Mungu nasema ni heri kukaa uweponi mwa Bwana. Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza na wa pili nasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Yaani ukimwona Beatrice na Kole, Mungu wao ndio kimbilio na nguvu. Leo tunazunguka, tunatembea, tunakanyaga, tunamtumikia Bwana sio kwa nguvu zetu. Yupo ambaye ndiye kimbilio na nguvu yetu, Kamanda, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Huyo ndio kimbilio na nguvu yetu, huyo ndio tunayemwamini. Anasema msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Yaani pamoja na mateso yoyote tutakayopita, pamoja na mateso yoyote unayopita, bado ndio msaada unaoonekana kwako. Na ndio maana unaona wagonjwa walioko hospitalini, muda unafika, yani mtu yuko ICU, amewekewa hapo kila kitu, oksijeni ya kutosha, nini ya kutosha, lakini kamda kakifika pale anahangaika, yani kwenye kukata roho, anakuwa anajitahidi ya survive pale. Madaktari na wenyewe wanakuwaga hawana nguvu. Haleluya. Pale daktari hata kama amespecialize miaka 20, hata kama amespecialize Marekani, Harvard University, nguvu inakosekana. Sio tena kimbilio uliokuwa umelikimbilia. Unashangaa mtu anatapatapa pupu kaka pupu nini, anapambania maisha yake, lakini Bwana anasema muda wako, muda wako, muda wako, muda wako. Haleluya. Maisha yanakatika. Kwa hiyo kimbilio letu, nguvu yetu ni Bwana, sio usomi. Kimbilio letu ni nguvu yetu, sio biashara ulionayo. Mimi sifungi duka, mimi siachi biashara yangu, sitaki kwenda kanisani. Hiyo biashara Bwana akiamua leo papuputike, panapuputika pa. Lengo umtafute. Haleluya. Na saa nyingine hata sio Bwana, saa nyingine shetani, kwa sababu hauna kimbilio, hauna mlinzi, hauna nguvu. Shetani anaachilia moto, soko zima linaungua pa, na vya kwako vinaungulia humo. Si mmeshawahi kushuhudia? Mmeshawahi kushuhudia masoko mangapi yanaungua? Maduka mangapi yanaungua? Kama hauna Mungu, kama Mungu sio kimbilio lako, kama Mungu sio nguvu yako, hamna sehemu yoyote ambayo unaweza ukasurvive. Nowhere. Lazima ujikite kukaa ndani ya uwepo wa Bwana. Lazima upambane kujua how can I be with God, ili niweze kuendelea kukaa naye. Ninamjuaje Bwana? Ninakaaje na Mungu?
Ili niendelee kukaa, akae pamoja ndani yangu. Huwa mara nyingi napenda kulitumia neno be addicted to God. Don't be addicted to pornography. Don't be addicted to masturbation. Usiwe addicted na pornography, usiwe addicted na masturbation, usiwe addicted na bangi, kwamba kila dakika ninasikia alosto, ngoja nikagongee. Kila dakika nina alosto, mwanangu, ngoja nigongee. Dakika 5 alosto, ngoja nigongee. Be addicted to God. Zile dakika 5 za bangi zihamishie kwa Mungu. Kila dakika unasikia alosto, you need God. Kila dakika unasikia alosto, you need God. Haleluya. Nini ndiyo kimbilio na nguvu yangu, msaada wangu wakati wa mateso. Sina sehemu nyingine. Yaani unapita kwenye mateso yoyote, don't watch anybody. Sio rais, sio waziri, sio nani, hawezi kukusaidia. Msaada wako kwenye mateso ni Bwana. Bwana ndiye anaweza kuachilia mtu aweze kuja kukusaidia, lakini kimbilio lako ni lazima umtazame Bwana. Sipokuwa na Bwana ndio tunayeyuka tu naisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Yaani anamaanisha nini? I will be still, kwamba sitaogopa. Hata ikitokea tunaambiwa kuna njaa inakuja Tanzania, hata ikitokea kuna njaa inakuja duniani, sisi tunaomwamini Bwana, we are still and know that you are God. We are still and know that you are fighting for us. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Bwana anakuwa amesha kuandaa kwa sababu uko pamoja na wewe. Ndio maana anasema ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa. Limekuja gonjwa la corona, likikutana na sisi linapiga paa. Nini? We are still and know that God is with us. Hallelujah. Napanda kwenye ndege, kila mtu ameweka maski pa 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 pa. Basi tunatii kwa sababu ndio sheria imewekwa kwenye ndege, usije ukaleta shida huko mkavurugana dakika 2 3. Unatii, lakini ndani ya moyo wako unaambia I don't believe in this mask. I don't believe in anything. Si believe, siamini kwenye chanjo. Ninaamini kwa Bwana ambaye yeye ameniambia, hey my daughter, hey my son, be still and know that I am God. Acheni mjue ya kwamba mimi ni Mungu ambaye katikati ya gonjwa linalotikisa dunia nitakupigania, utapenya. Haleluya. Nimeongelea vitu vingine, sijagusa ndoa, lakini naamini unapata jibu kwamba katikati ya mazingira yoyote yale, as a single I am still knowing God is my fighter. Mungu ndiye anayenipigania katika singleness period yangu. Ninajua wakati wa Bwana ukifika anashusha kitu kizito, ndio mnaitaga wenyewe vitu vizito. Haleluya. Anashusha mtu mzito kwenye maisha yangu. Nani ambaye amemleta kwa ajili ya kusudi lake? Mungu hajakuleta hapa uzurule zurule. Nilikuwa nawaambia Mungu ni mchumi, anataka uproduce. Ndio maana kwenye Mwanzo 1:27 anasema amemweka mwanaume na mwanamke kwa mfano wake ili wazae na kuongezeka. Be fruitful and multiply. Haleluya. Hajasema nimewaweka wanandoa wazae na kuongezeka, amesema nimemuumba mwanaume na mwanamke, yani tofauti tofauti, kwamba waende wakatawale, wakamiliki, wazae na kuongezeka. That's why unatuona mahali hapa sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa usikae, kwa sababu kuna wadada wengi ambao wanakaa nasubiri mimi ili maisha yangu yaende vizuri mpaka Mungu aniachilie jamaa fulani anayefanya kazi mgodini pale. Yule nikimpata maisha yangu yatabadilika. Perception nyingi za watoto wa Geita, wadada. Akija mkaka na zile buti za mgodini na zile combat za mgodini, dada wa watu mapigo ya moyo yanaenda mbio pa pa pa. Hata hajasema dada nimekuzimia, wewe moyo huku unaenda kata kata. Be still and know that God is with you.
Haleluya. Mgodi uwepo, vingine viwepo, lakini Bwana ndio kila kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Usije ukawa unasubiri yani magari yale ya mgodini saa 11 mpaka unaenda unajitegesha kwenye vituo vyao, unajitegesha nini GPH namba 7 0 ngapi ngapi inakaribia kupita, ya blue, ya njano, sijui ya kijani, unaenda kutulia na wewe unakaa. Ngoja nikakaa leo, nimekaa Nyankumbu, ngoja leo niende Mwatuloni. Toka Mwatuloni, ngoja leo niende soko la dhahabu hapa. Unaenda kutulia mdada wa watu na nini na kijinsi chako. Mmebanwa. Shati imeandika, t-shirt imeandikwa hapa, Born to shine. Haleluya. Kilichoandikwa na maisha yako hapa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasubiri gari, wanashuka wa kwanza, wa pili, mpaka wa 20 na 30, wanapita tu. Wanapita tu. Na kombati zao na buti zao, hujui na wenyewe kama wana maisha magumu. Basi tu ni kwa sababu imeandikwa GPH, lakini wengine ni vibarua bado hata hawajaanza kulipwa mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anakuambia, hey, don't depend on a man. Don't depend on the people. Depend on me. Be still and know that I am God. Ili neno likae ndani ya moyo wako. Na utamwona Mungu anapofanya mambo katika maisha yako. Haleluya. Zaburi ya 46 mstari wa 7 anasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mstari wa 9, Zaburi ya 46 mstari wa 9 anasema, avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto na magari. Anasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ni kitu ambacho unatakiwa kukihakikisha ndani ya maisha yako kwamba kumbe nikikaa pamoja na Mungu, nikatulia uweponi mwa Bwana, neno la Mungu linasema acheni mjue kuwa mimi ni Mungu. Alafu anasema nitakuzwa katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema nitakuzwa katika nchi. Nataka niyaunganishe haya yote mawili ili uelewe kwamba anakuzwaje katika mataifa, anakuzwaje katika nchi, pale ambapo tunamwacha akae na kufight kwenye maisha yetu, kwamba tunapokaa tunasema tunamwacha, anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Nataka tuone jinsi gani ambavyo Mungu anakuzwa katika mataifa na katika nchi. Mungu anapokuzwa katika taifa au katika nchi, anatumia mwanadamu ambaye ni wewe kukuzwa na kukuzwa kwenye taifa, kukuzwa kwenye nchi. Anatumia nani? Mwanadamu. Ndio maana anasema tusipomsifu atanyanyua hata mawe ya msifu. Ina maana hata ndege wanaweza kumtukuza Bwana, wanaweza kumkuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza unasema, ndipo Musa, Kutoka 15 mstari wa kwanza unasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwambia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema nitamwimbia. Wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema nitamwimbia Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Musa. Anasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema nitamwimbia Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Anasema kwa maana ametukuka sana, yani amekuzwa, yani ameonekana yeye ndio mkuu, Anamaanisha nini? Ameonekanaje? Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Yaani wale wa Misri wamefunikwa baharini, wamefia baharini. Bwana amewamaliza baharini na wana wa Israeli wakapenya. Pale Mungu alipopasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Wa Misri wakawa wanawafuata ili waweze kupigana nao, waweze kuwapiga. Lakini Mungu akaachilia lile bahari baada ya wana wa Israeli kuisha, lile bahari likawameza Misri na magari yao na farasi zao na wapanda farasi zao, yani wakubwa wote na wote waliokuwa wanaenda kupigana na wana wa Israeli, wote wakatumbukia ndani ya bahari na wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akatukuzwa na Mungu akakuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wakati anatukuzwa na kukuzwa, Musa ndo alikuwa operator kuwatoa wana wa Israeli Misri. Musa ndiye aliyekuwa operator aliyemfanya mpaka Mungu akakuzwa na kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Mungu alikuwa anatumika ndani ya nani? Ya Musa, ili ajionyeshe kwamba mimi ni mwamba kwenye taifa na kwenye mataifa. Nitakuzwa na kutukuzwa. Nitakuzwa kwenye nchi, nitakuzwa kwenye mataifa. Musa amepiga fimbo. Fimbo ya Musa imefanya maajabu mengi sana mpaka Farao ikafika sehemu akasalenda. Akasema basi ngoja tuwaache muondoke, mtoke huku wapi? Misri mwende. Kwa sababu gani? Ile fimbo ya Musa, fimbo aliyokuwa ameishika ni nani? Ni Musa. Ile ndio hazina. Napokuambia jua hazina ulionayo. Musa hazina aliyokuwa nayo ni fimbo. Ile fimbo ndio ilikuwa inatoa vitu vya kimungu, ndio ilikuwa inatoa maajabu, ndio ilikuwa inatoa matendo makuu ya Mungu. Musa ndio aliyepiga bahari pa kwa fimbo, bahari ikagawanyika, na Mungu akafanya nini? Akatukuzwa, akakuzwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa yeye anakuwa yuko pembeni, yuko pembeni na stiki yake, yuko pembeni. Anachosubiri ni nani aoperate? Mungu yuko pembeni kwamba be still and know that I am God. Lakini pamoja na kuwa uko still and know that I am God, utaona ni jinsi gani nakuzwa kwenye mataifa, nakuzwa kwenye taifa, nakuzwa kwenye miji. Haleluya. Na ndio maana unaona sasa ile fimbo ya Musa inapofanya kazi, anapiga chura, anapiga damu, anapiga vitu vinatokea. Kasome Kutoka. Kama ni mgeni wa Biblia, nenda kasome kitabu cha Kutoka, utaona ni vitu gani ambavyo Musa amevifanya kupitia ile fimbo ambayo Mungu alimpa. Kipo kitu Mungu ameweka ndani yako. Hicho kitu Mungu anasubiri ukae karibu. Wakati huo unakaa pembeni, wakati Mungu anakutumia kwa ajili ya ile hazina iliyoko ndani yako, ili aweze kukuzwa kwenye nchi, aweze kukuzwa kwenye mataifa kupitia wewe. Haleluya. Acha kulia unasema mimi mpaka sasa hivi ndoa, mimi mpaka sasa hivi mme, mimi mpaka sasa hivi mke. Tulia. Haleluya. Be still and know that God is with you. Hakikisha Mungu anakuzwa, Mungu anaonekana kwenye taifa ulilopo, kwenye mataifa mengine. Sema mimi bado mdogo kwa kweli kuanza kumtumikia Mungu labda mpaka niwe na 60. Yeremia alikuwa mdogo, lakini Mungu akamtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdogo na miaka mingapi? Kwa kumbe Mungu kukuzwa, Mungu kutukuzwa kwenye nchi, kwenye mataifa, lazima awepo mwanadamu atakayeruhusu Mungu aoperate ndani yake. Yupi kati ya wewe hapa? Haleluya. Hamna. Basi tutafanya mimi na mtumishi. Kama hapa Geita hayupo, mimi na mtumishi tupo, tutamfanya Mungu akuzwe kwenye taifa la Tanzania. Nauliza, nani kati ya wana singo walioko mahali hapa wako tayari Mungu aoperate ndani yao ili taifa la Tanzania lijue Mungu yupo, ili mataifa mengine yajue Mungu yupo? Ni nani? Haleluya. Wapo nyoosha mkono huo, Roho Bwana anapita na nyakua. Kuna mmoja hapa, kuna mwingine hapa. With faith within you, imani yako ikiwa ndani yako. Kizazi chetu sisi ni wagumu, wazito, mioyo migumu kweli kweli, tofauti na kina Ibrahimu. Haleluya. Lakini tunaivunja na kukataa hiyo mioyo migumu kwa jina la Yesu.
Hiyo mioyo ikawe mepesi ili tufanye mambo makubwa, ili tufanye vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye taifa hili la Tanzania, ina maana Geita hapa pamoja na migodi yote, maendeleo ni guest, maendeleo ni lodge, maendeleo ni hoteli za nini? Za uzinzi. Karapasata. Haleluya. Yupo mtu mmoja single siku ya leo ambaye Mungu anamtafuta kwa ajili ya mkoa wa Geita. Aseme ya kwamba Bwana atakuzwa Geita. Bwana atakuzwa Geita. Geita na sifa zake ya kwamba huu mkoa kuna HIV nyingi sana, huu mkoa kuna uchawi mwingi sana. Atasimama Musa mmoja ambaye atatumia hazina Bwana aliyoweka ndani yake. Geita ikuzwe, migodi Bwana ataikuza kwa jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mataifa mengine ukisafiri, sehemu ambayo kuna migodi kuna maendeleo makubwa sana. Sehemu yenye migodi kuna maendeleo makubwa kweli kweli. Lakini sisi leo tuna mgodi na karibia kila sehemu watu wanahamishwa hamishwa. Watu wanahamishwa hamishwa nini? Tumechimba kuna dhahabu hapa. Tumechimba kuna dhahabu hapa. Tumechimba kuna dhahabu hapa. Mungu katubariki na dhahabu. Lakini nothing. Hii Geita, unajua wazungu hata wakija nahisi wanashangaa sana eh? Shangaa. Wanatuona kama Tanzania hawa watu weusi. Something is wrong in their mind. Kuna vitu havijakaa sawa. Mimi Mungu namwambia kila siku, lazima nibadilishe mtazamo wa hao wazungu. Haleluya. Nipo nitasimama kweli kweli mpaka ipo siku utakuja kusikia kuna mdada mmoja au wadada wawili kutoka Anointed Room wameenda kwenye mataifa mbalimbali, wanafanya hiki na hiki nini. Neno la Bwana linapenya. Tanzania imebadilika kwa ajili yao. Tanzania imebadilika kwa ajili yao kusimama na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine bado anawaza kitanda. Nawaza leo usiku sijui ataniambia niende, sijui ataniambia nisiende. Haleluya. Mwanzo sura 41 mstari wa 37 mpaka 41, nitasoma haraka haraka. Mwanzo sura 41 mstari wa 37 mpaka 41. Tunaelekea kumaliza. Anasema neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 mpaka 41. Watumishi wa Mungu, mbona hamna Biblia? You people, mnaishije? Eti watu wa Geita, mnaishije? Hamna Biblia hata kwenye simu au zimeloana? Yaani naposoma hapo, ukiwa na neno la Mungu umelishika, ndio linazidi kuingia ndani yako. Unakuwa unafanya meditation, unalitafakari. Kwani kanisani waga mnaenda bila Biblia? Mbona maisha yenu yako kwenye hali mbaya sana? Walking without a Bible. Unatembea bila Biblia mkononi. Uko kwenye hali mbaya. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 mpaka 41. Bado tuko kwenye kutukuzwa na Bwana. Kukuzwa Bwana kwenye mataifa na kwenye nchi. Anasema neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Huyu ni Yusufu. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu, nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu, nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Haleluya. Huyu ni Mungu anakuzwa kupitia Yusufu. Yusufu alimtafsiria ndoto Farao. Haleluya.
Hazina ya Yusufu iliyokuwa ndani yake ni kutafsiri ndoto. Hiyo ndio hazina aliyokuwa amewekewa nani? Yusufu. Karama aliyokuwa amepewa Yusufu ni kutafsiri ndoto. Mara nyingi sana wanapenda kuiongelea hii point vijana. Mungu inawezekana amekupa karama hii ya kutafsiri ndoto, lakini mpaka leo bado hauna nchi. Unaishi maisha ya ajabu kweli kweli, lakini una karama ya kutafsiri ndoto, kwamba ukiota ndoto unaielewa, au mtu akiota ndoto unaweza kuitafsiri. Mungu kakupa hiyo karama. Mungu anawezekana kakupa karama ya uimbaji, lakini mpaka leo unapuyanga Geita. Haleluya. Hamna lolote unaofanya, na Mungu kaweka karama ndani yako. Inawezekana Mungu kaweka karama mbalimbali, kaweka vipawa mbalimbali ndani yako, lakini mpaka leo hamna chochote unachofanya, wala hata Geita tu haikujui. Haleluya. Ikikujua imekujua kwa mabaya, sio karama. Lakini Farao nani, kwenye Mwanzo 41 inatuambia Farao akamwambia Yusufu, tena tukianzia 38 anasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Haleluya. Yusufu alikuwa na roho ya nani? Ya Mungu ndani yake. Wewe una roho ya nani? Ya nani? Una uhakika? Una uhakika? Sasa kwa nini huyo jamaa anakusumbua? Kama una roho ya Mungu, kwa nini unasumbuliwa? Haleluya. Maana roho ya Mungu inatuambia be still and know that I am God. Sasa kwa nini unahangaika? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Karama tu imetoa haya maneno yote kwamba hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Yusufu akaonekana na akili, akaonekana na hekima, tena kwenye taifa, kwenye nchi, kwa sababu ya kutafsiri ndoto ya Farao. Anasema basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Tayari Mungu kakuzwa hapo. Yaani neno la Yusufu ndilo litakalokuwa linatoa it will be the last say. Neno la Yusufu likitoka, kila mtu alisikie, kila mtu alifanye. Haleluya. Anasema na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Yaani kwa neno la Yusufu Misri yote itatawaliwa. Kwa sababu gani? Ametafsiri ndoto tu. Anasema basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti changu cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Alafu anaambia Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Haleluya. Yusufu akawa amewekwa juu ya nchi yote ya Misri. Yusufu akapata uwaziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ndugu yangu, una karama gani hapa? Una hazina gani ambayo Mungu amekuweka ndani yako? Unaenda tu kusubiri magari ya mgodini, huku una hazina uko nayo ndani yako hapa. Unasubiri defender sijui za wapi, huku una hazina ambayo Mungu amekuweka ndani yako. Mungu anakuangalia tu pembeni. Shetani naye anakutafuna tu, anafurahia vile ambavyo unahangaika na Mungu ambaye anakuambia be still and know that I am God. Yuko anakuangalia sema, huyu kajileta duniani peke yake, mbona anajihangaikia sana? Haleluya. Acha kujihangaikia. Naposema acha kujihangaikia, acha kuamini chochote unachokiamini kwenye hii dunia, yani kama ni elimu yako, acha kuiamini elimu. Mwamini Yesu. Kuna mtu akishasoma, yani yeye imani yake iko kwenye cheti. Nini? Nimemaliza graduate, bachelor degree in project, bachelor degree in planning and management, bachelor degree in accountant, bachelor degree in medical. Yani akili yake iko kwenye bachelor degree, imani yake iko kwenye bachelor degree. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nakwambia hicho cheti kiweke tu pembeni. Kama unakiombea, mwambie unamwomba Mungu na cheti chako. Imani yako isiwe kwenye cheti. Haleluya. Imani yako iwe kwa Yesu. Cheti hakikupi kazi, Yesu ndiye anayekupa kazi. Cheti hakikupi maisha, Yesu ndiye anayekupa maisha. Neno halijatuambia popote kwamba kiamini cheti chako. Lakini neno linatuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Kwa hiyo imani yetu ni neno la Bwana. Imani yetu ni yale yote ambayo Mungu anazungumza na sisi. Mungu ameshakusemesha vitu vingapi? Ndani yako umeshajua una karama gani, kwa sababu unaenda kanisani. Tunao Wakristo wengi miaka 20. Anakwambia nimeokoka na miaka 10 mimi. Tena wengine anataja na makanisa, mimi ndio mtu fulani, kanisa langu IKKK. Na miaka 20 ndani ya wokovu. Karama yako ni ipi? Nini karama yake maana yake nini anakuuliza? Karama maana yake nini? Ameokoka na miaka 20. Na maana yuko kanisani hajui karama, na wala kanisani operation za karama za watu hazifanyi kazi. Ndio makanisa mengi ya kilokole yako hivyo. Haleluya. Kwa sababu tunategemea makanisa ya kiroho ndio yangeweza kuweka uamsho kwa watu wa Mungu, kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya watu wa Mungu ili zile karama zilizoko ndani yao zianze kuoperate. Yusufu anatafsiri ndoto kapewa nchi. Wewe leo una karama ya kutafsiri ndoto, umezimwa kanisani. Alafu ukitoka kanisani unasema mimi ndio mtu fulani, kanisa langu ke. Haleluya. Kanisa halikupeleki mbinguni wewe. Dini haikupeleki mbinguni wewe. Wa kujivunia ni Yesu peke yake. Haleluya. Na huyo ndio tunayempaswa kumtangaza. Huyo peke yake. Huyo ndiye anayekupa uzima. Huyo ndiye anaweza kubadilisha maisha ya mtu. Singles, amkeni. Tumeelewana watu wa Mungu? Amkeni singles. Acha kukaa ndani umekumbatia mto. Acha kukaa ndani umekumbatia shuka. You have something to do in this world. Haisubiri mpaka uingie kwenye ndoa. Mungu anatumia vijana sasa hivi kuliko kawaida. Haleluya. Sasa wewe kaa pembeni unasubiri ndoa. Utaona wengine wanaenda. Alafu unakuwa mpiga makofi. Utatupigia makofi, it's okay. Ili mradi tu Bwana anakuzwa, wewe piga. Sisi hatukupigii, umefanya nini? Umefanya lipi? Haleluya. Bwana amekuzwa wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usimwambie Mungu mimi nasikia miemuko. Nasikia hisia zimekamata kweli kweli mwili wangu. Hali yangu ni mbaya, maana haya ndio mahangaiko ya singles. Singles wengi atakwambia, watumishi, sasa nafanyaje? Nafanyaje nini? Hali yangu ni mbaya, hisia zimeinuka, miemko imeinuka. Haleluya. Yesu ndio mtimilifu wetu. Yesu ndio mkamilifu wetu. Usiseme unataka kuingia ndoa ili utimilizwe. Hauwezi kuingia kwenye ndoa na ukatimilizwa kama hujatimilizwa na Kristo. Ndoa sio utimilifu wako. Mke sio utimilifu wako. Mume sio utimilifu wako. Kristo ndio utimilifu wako. Yaani kama uko kwenye ndoa na Yesu sio mtimilifu wako, ndio wale wanaotapatapa nje nini? Hajalizika bado. Kwa sababu gani? Kristo hajamtimiliza, sio mtimilifu wako. Kwa don't depend on a wedding, don't depend in a marriage, depend on Christ. Haleluya. Siseme mimi nataka kuingia kwenye ndoa, hali yangu imenibana, najisikia vibaya, hali ni tete, naomba unikope hela nikatoe mahali. Haleluya. Tena wale ambao mnakopa mahali muache. Acha kumkopesha mtu mahali. Mwache akatafute. Sasa unamkopesha mahali huko ndani ataishije? Hao watoto, mnazaa watoto mnawatesa. Haleluya. Hujajipanga kuingia kwenye ndoa. Wewe unajua ndoa ni kitu lele mama tu kwamba mimi naenda kubanana huko, hali yangu imenipana, imenibana, hali ni mbaya huku chini. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amekwambia ndoa ni kwa ajili ya kubaniana tu? Hao watoto mnaishije? Unaanza sasa kuzaa mtoto anaanza kuwa omba omba mtaani.
Ndio Mungu ametaka hiyo hivyo. Mungu gani huyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siingie kwenye ndoa kama hujajiandaa. Siingie kwenye ndoa kama Mungu hajasema uingie. Don't. Na wanaume huwa nawaambia usiingie kwenye ndoa kama huna hela, acha. Acha kabisa, mwambie Yesu, wewe nitimilize tu katika hali zangu zote, katika shida zangu zote, wewe nitimilize, wewe ndio Bwana wangu. I am still God knowing that you, I am still knowing that you are my God. Kwa sababu wakaka wengi ndio wanakuwaga na changamoto. Mkaka anakwambia wewe usipigie injili ajabu. Sisi wakaka miemko yetu ni hatari. Nani amesema miemko yenu ni hatari? Neno limeandikwa wapi kwamba wakaka miemko yao ni hatari? Si mngeruhusiwa sasa. Lakini Biblia inasema acheni uzinzi. Acha uzinzi. Na neno la Mungu linasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu la Mtakatifu sio la mwanamke tu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni la mwanaume na mwanamke. Kwa don't destroy. Usiliharibu hekalu la Roho Mtakatifu kwa sababu ya mahangaiko yako, kwa sababu ya hisia zako. Ungesema neno la Mungu, neno la Mungu ndio kweli, inatutakasa na kutuweka huru. Sasa unahangaika na miengemko na hisia na miemko kwa sababu usomi neno la Mungu. Muda wote uko kwenye Instagram. Ukiangalia tu picha yoyote inayokuja mbele yako, mdada kavalia kinani kimoja tu. Makalio yote yako nje. Wewe ndio unajimaliza hapo. Yaani simu yako umenunua kwa hela kubwa kweli kweli, alafu ndio inakumaliza. Simu tu. iPhone 14 Pro Max, iPhone sijui 13 ngapi ngapi, inakumaliza. Na mdada amevaa makalio, amekana makalio, ndio unahangaika nayo kwenye simu tu, inaua. Haleluya. Why? Kwa nini usimchague Yesu? Kwa nini usikae na Yesu? Kwa nini usijimalize kwa Yesu? Huo muda unaojimaliza kwenye mtandao, kwa nini usijimalize kwa Yesu? Bado mna vitu vikubwa vya kufanya, mna mambo mengi ya kufanya. Dunia hii inatakiwa ijulikane, taifa hili inatakiwa lijulikane, Geita hii inatakiwa ibadilike. Magorofa Geita kwanza ya kuhesabu, alafu magorofa yenyewe ngazi ngapi tu, si ndio? Tena ameanza sasa hivi baada ya Geita kuitwa mkoa, ya kuhesabu. Vijana wa Geita wamelizika, kila mtu anatolea macho mgodi. Hey, una hazina ndani yako. You have a treasure within you. Mungu kaweka kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukianza kukitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunawaambia watu, nyie tuangalieni tu sisi hapa. Angalia vizuri na hii picha ichukue vizuri. Ukitoka hapa piga vizuri. Piga ile eneo lote na yale yote yanayotokea, alafu baada ya miaka 5 10 uje na hiyo picha hapo. We are loyal Christian women. Hallelujah. Nimewacha mbali. Loyal. Maisha ya kifalme. Unajua maisha ya kifalme? Sisi ndo tumeandikiwa haya. Kwa sababu gani? Mfalme wa wafalme yumo ndani yetu. Hatuwezi tukaishi maisha yasiyo ya kifalme. Yaani Kristo yumo ndani yangu. Najivunia Kristo. Alafu niishi maisha ya nje ya Kristo. Haiwezekani. Tunamtukana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kama hujaamua kuokoka, labda kama hujaamua kumweka Yesu kwenye maisha yako. Lakini kama umeamua kumweka Yesu kwenye maisha yako, mean it. Live a loyal Christian life. Mnaachia kina nani waishi maisha ya kifalme? Mnaachia kina nani? Yusufu akaanza kuishi maisha ya kifalme. Mfalme huwa ndo anayetamka neno, wengine wanasikia na kufuata. Yusufu ndo alipewa hiyo mandate, ndo alipewa hiyo authority, hiyo mamlaka. Yaani akamiliki, akatawala, akazaa na akaongezeka. Haleluya. Wewe unakaa unapiga macho tu. Mtu unakakatakata tamaa, nimeachika. Oh, sijui nini, umeolewa kwani? Hata kama umeolewa ukaachika, Yesu si bado yupo mtetezi wako? Anakuambia ni msaada wakati wa mateso. Hata kwa nini usimwamini yeye? Kwa nini usikae na yeye? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha mwisho, hii inaweza kukusaidia hata kwenye mwilini tu. Msikae ovyo ovyo. Haleluya. Umejua kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu kwamba mimi pengine nina karama ya uongozi, mimi nina karama fulani. Anza kuishi maisha ya aina ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu anazungumza na wewe kwenye ndoto, Mungu anazungumza na wewe kwenye maono, Mungu anazungumza na wewe kwa sauti, Mungu anasema na wewe kwa neno lake. Unaweza ukasoma neno ukajua kabisa hapa mimi Mungu ndiye ananizungumzia mimi hapa. Haleluya. Unaweza ukaota ndoto baada ya muda fulani, au unaota ndoto uko unatawala au una maisha fulani ambayo sio ulionayo sasa hivi. Si mnaota? Au uko moto hizo ndoto, maana wachawi nao wengi huko wanaweza kana kufunga hata malango ya ndoto. Kama mnajikuta mnaota mko kuzimu, kuzimu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nauliza, si mnaota ndoto eh? Si mna roho ya Mungu ndani yenu? Ndoto si mnaota? Sasa zile ndoto ni sauti ya Mungu. Zile ndoto ni neno la Mungu. Zile ndoto ni maisha yako. Ndoto unazoziota ndiyo maisha yako. Yaani umelala usiku ukaota, iwe ni mchana iwe ni usiku iwe ni saa ngapi, ukaona kabisa pengine niko na ubiri, pengine niko sehemu fulani, pengine mimi ni injinia mkubwa, mimi ni mtu fulani mkubwa. Unajiona umekaa sehemu. That is your life. Haleluya. Wewe sio wewe unayejiona hapa. Wewe ni yule unayemwona kwenye maono. Wewe ni yule unayemwona kwenye ndoto. Wewe ni yule unayesikia sauti ya Mungu ikisema na wewe. Ndio maana tunaona kina Ibrahim anaambiwa, toka katika nchi hii, nenda kwenye nchi ambayo nimekupa ulisi, nchi ya ahadi. Haleluya. Haya ndio maono, haya ndio ndoto za Ibrahim. Ibrahim akaamua kwa imani kwenda kabla hajaona. Akaamua kwenda kwenye nchi ya ahadi. Akaamua kwenda kwenye nchi ya urithi. Nini? Mungu alisema na yeye, akalidaka lile neno, akaliamini, akachukua hatua kabla hajaona chochote. Imani sio kuona, imani ni haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani sio mpaka uone kitu. Imani ni kile ulichokisikia. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa unaweza kuwa umeshajaza notebook nyingi kweli, umejaza vitu vingi kweli. Leo maisha yako pengine yanakuwa waru waru, hayaeleweki. Lakini sio kwamba Mungu hajasema na wewe. Mungu kasema na wewe vitu vingi sana, lakini hujaamua tu kuchukua hatua kumtafuta Bwana. Anasema nitafuteni mimi nanyi mtaniona. Umemtafuta Bwana kwa hatua gani? Ibrahim alimtoa Isaka sadaka kwa Bwana, na Mungu akamwambia usimfanye chochote. Wakati anataka kumuua Isaka mlimani, Mungu akamwambia usimfanye chochote Isaka. Akafurahi kwa sababu hujanizuilia mtoto wako umpendaye. Mungu anataka usimzuilie muda wako. Mungu anataka usimzuilie maisha yako. Mungu anataka usimzuilie alivyoweka ndani yako. Take time with God. Mtafute Bwana. Tenga muda mwingi na Bwana. Maisha yako yatabadilika. Utafanya vitu vya tofauti kwenye hii nchi, kwenye taifa na kwenye mataifa. Unawaangalia watu leo wengine kwenye runinga, sehemu mbalimbali, wako kama wewe, lakini waliamua kuchukua maamuzi ya kusikia zile ndoto na kuziamini na kuchukua hatua. Leo wanafanya vitu vizito, leo wanafanya mambo makubwa, na wengine ni vijana wadogo tu. Wakaamua, mimi bangi sitaki tena, mimi pombe sitaki tena, mimi uzinzi nimeacha, nimeamua kumtafuta Bwana. Nini? Kuna vitu vizito ameweka ndani yangu, lazima Bwana akuzwe kupitia mimi kwenye nchi, kwenye mataifa, and I'm ready for that. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na natamani sana watu wa Geita mfunguke. Muda umeenda, lakini I wish ninge preach na kupreach na kupreach. Taifa letu bado liko mbali, lakini Mungu ameweka vitu vingi sana. Watu wanakuja huu mlima extraordinary.
Haleluya. Nikisema extraordinary inamaanisha mtu asio wa kawaida. Wanakuja na vitu vizito, wanakuambia mtumishi, nimepata maono, nina hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, nimeona hiki na hiki na hiki. Vitu vizito, mambo mazuri ambayo Mungu ameweka ndani yao. Haleluya. Unapata tunaambia mwingine nenda mlimani. Kakae mlimani siku 40 mtafute Bwana. Yesu kabla hajaanza kusudi lake, alienda siku 40 akafunga mlimani. Alipotoka pale, Roho wa Mungu anamuongoza kufanya kusudi lake mpaka akamaliza mission. Wewe mpaka leo umeshawahi kwenda hata mlimani? Umeshawahi kufunga? Ona kwa shako, sijui tumbo linainamaga linainuka. Vitu vingine haviji pasipo kufunga na kuomba. Mpaka leo inawezekana hujavipata. Kwa sababu ufungi, kwa sababu uombi. Neno liko wazi. Ninatuambia kabisa kwamba kuna vitu haviwezi kutokea pasipo kufunga na kuomba. Mtumishi anakuambia siku 365 mwaka mzima unakula. What do you expect? Unategemea nini kwenye maisha yako? Siku 365 unaamka saa 2, unaamka saa 3, alafu unajiambia nataka niwe kama Billy Graham, nataka niwe kama Bill Gates, nataka niwe we, kamuulize vizuri. Hawa wasanii tu ambao wanatuharibia dunia, wasanii wa nyimbo za duniani hao. Haleluya. Usiku hawalali, wanafanya nini? Vocal. Wanatengeneza nyimbo zao ko. Yaani anakuambia usiku ndio muda wangu wa kutengeneza ko. Anaimba nyimbo ya mapenzi. Usiku wa manane. Kuna mdada mmoja anasema nina Kristo, anakoroma wakati anatengenezewa voko ya mapenzi huko. Alafu ikishashuka pai na mdaka. Dada wa watu ana hey, yani mwimbo mzuri ulitengenezwa saa 8 wakati umekoroma. Ungekuwa hujakoroma wala hata usingekudaka. Na wewe kuna vitu ungekuwa unatengeneza muda huu. Simu yako imejaa nyimbo za kina Zuchu. Haleluya. Neno la Mungu hauna kwenye simu. Nyimbo sasa za wote mpaka mawale ma underground wote, anayekuja anachipukia unaye. Ndio maisha yako. Na kufungua tu ufahamu wako. Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie hazina zako ziweze kufanya kazi. Haleluya. Tunapotoka Geita ndani ya hizi siku tatu, ninakuhakikishia kama kuna wachawi wamekufunga, watakufungua. Mimi nimeishi Geita miaka karibu 20 na kitu. Nimerogwa sana hapa. Hii hospitali ya Geita nimelazwa mno hapa. Nimekaa na umwa umwa ovyo. Lakini pale nilipoamua kumwambia Yes, I need you in my life, leo niko hapa. Akaniambia kama alivyomwambia Ibrahim, sikutaki Geita, sikutaki Mwanza, na kutaka Arusha. Na mimi nikasema ndio sehemu yangu ya ulisi. Kwa nini nichelewe? Nimeona kwenye ndoto, nimeona kwenye maono. Bwana anasema na mimi niko Arusha sasa hivi. Here I am. Nakwambia baada ya miaka 5, this girl here utamwona sio watu wa kawaida kwenye hili taifa, na sio tu kwenye taifa, lakini anapenya kwenye mataifa na Bwana anatukuzwa. Siendi kupiga picha kwenye magorofa ya Marekani, naenda Bwana akajulikana ya kwamba Tanzania kuna kifaa, Tanzania kuna mambo mazito ambayo Bwana ameweka ndani yake. Hey, tunawaita tu wazungu, tunawaita wazungu, tunaita wa Nigeria waje. Why? Sisi tunaitwa lini? Alafu sisi tukienda tunapiga picha. Mbona wenyewe hawapigi? Nini magorofa hamna? Si wapige hata kwenye hizo tu nani barabara. Haleluya. Hey. Kifika kule unaenda kwa ajili ya kitu special. Mission hatari ambayo wameiona kabisa kwamba kuna hazina ambayo tunahitaji tusaidie tuweze kuvuka na sisi kwenye haya mataifa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu akusaidie. Usikae na kuwaza ndoa tu wakati wote. Neno la Mungu linatuambia vizuri kabisa, hayupo atakaye kosa mwenzake. Why? Kwa nini una force? Don't you trust the word of God? Hauliamini neno la Mungu? Maombi ya kukata na kuvunja umefanya mangapi? Eh? Maombi ya kukata na kuvunja umefanya mangapi? Au Geita mkataji? Kule Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, wapi wanakata kweli kweli. Kiingia kwenye maombi ya mapambano wanakata. Yaani kama ni mwanaume alikuwa ametegeshwa hapo, alafu amechelewa, Kama kuna kitu kimewekwa hapo mbaya kinafyekwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini Mungu bado anashindwa kuleta yule mwanaume mpaka leo. Kwa sababu gani? Anataka umwamini kwanza. Kama utakata, utavunja. Kama hauna imani, nothing will happen. Trust the word of God. Liamini neno la Bwana. Haleluya. Amina.
Amina. Piga makofi kwa Yesu kwa neno lake zuri kabisa. Ongeza makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa na wanaenda kulifanyia kazi? Amen. Wengine ambao hamjanyosha hamjaelewa. Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri kabisa. Neno lake linasema ulituma neno kutuponya. Kwa hiyo tunaamini kabisa neno hili linaenda kukuponya wewe kama single katika season yako, katika majira yako ya kuwa single. Haleluya. Amen. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri. Usijizuie, usijizuie wala usiogope macho ya watu.